Kwenye kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 9. Luka sura ya 3 mstari wa 9 anasema hivi, na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya miti, na mti wowote usiozaa matunda utakatwa na kutupwa motoni. Shoka limewekwa. Kila mtu unayemwona anatembea barabarani ana shoka limekaa, ambalo likikata linakata pumzi iliyoko ndani yake. Ili shoka linaweza likawa linaitwa ndo roho ya Israeli. Nimesikia watu wanaongea kwa habari ya malaika anaitwa Israeli. Ili shoka linaweza likawa ndo Israeli. Anatembea na kila mtu. Hata wewe hapo ulipo, Israeli yuko hapo ulipo. Biblia inasema shoka limewekwa kwenye mashina, mashina mengi. Alafu inasema na sasa hivi, maana yake sasa hivi kila mtu anayetembea, binti ambaye umeamua kuuza mwili wako ili upate fedha, shoka linatembea na wewe. Biblia inasema tawi lisilozaa litakatwa. Hautapewa taarifa siku ambapo Yesu anakuja kuchukua. Israeli anatembea na wewe. Uhai wako muda wote unachukuliwa. Sikwambii hivyo kukutishia, maana inaweza ikawa na miaka 20 umeshuhudia watu zaidi ya 50 wamekufa hata kwenye familia yako au pengine. Ninakuambia ili uchukue hatua ya kujiandaa kabla Yesu aje kuchukua. Ufanye maamuzi ya kumpokea.